Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Sheikh Mathayo. Leo kubwa ambalo tunazungumzia bwana ni madai ya Wakristo kwamba Waislamu na Mtume Muhammad wanampinga Yesu Kristo kwa kuwa tu sababu ni moja, wanakataa kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Yesu Kristo sio mtoto wa Mungu. Haya ndio madai makubwa ya Waislamu. Wakristo wao huwa wanakuwa wana uhakika kwa sababu kitabu chao kimewathibitisha kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, ni mtoto pekee wa Mwenyezi Mungu. Sasa nataka shehe wangu leo, wewe unasema unaweza ukatusaidia tukapata hoja, tukapata majibu ya kwamba kwa nini mnaona nyinyi kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu. Mimi nataka nikuanzie na kitabu cha Biblia, Yohana, ile waraka wa Yohana wa kwanza, sura ya 5. Nataka nikusomee kwa zile mstari wa kwanza. Unasema hivi: kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendao Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si zito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haya, nikija nikisoma kitabu cha Mathayo, yes. Nataka nisome kitabu cha Mathayo ambapo Yesu anawauliza wanafunzi wake kwamba watu huko nje wanenena kwamba mimi ni nani? Okay. Pale tunaona Petro anajibu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Anajibiwa hivyo na Yesu Kristo, anasema heri wewe Petro Bar-yona, kwa kuwa mwili na nyama havikukufunulia hayo, bali Mungu mwenyewe, Roho wa Mungu ndo amekufunulia hayo. Kwa hiyo kama Yesu Kristo mwenyewe anakubali yale anayosema Petro kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, na huku tunaona Yohana kwamba ili tumpende Mungu inatakiwa tukubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, tukiri. Sasa hapo ndo nataka tuone, je, nyinyi Waislamu ni kweli mnampinga Kristo? Na je, ni kweli sasa mnaona kwamba ukweli ni kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, au bado kuna hoja ambazo unaona wewe kwa hizi hoja Yesu Kristo sio mwana wa Mungu? Karibu sana shehe wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimejiwa na ndugu yetu Bwana Simulizi. Amekuja kwa madai ya ndugu zetu katika Adam wa Kristo, kwa sababu wa Kristo na sisi ni ndugu. Udugu wetu unatokana kwanza bin Adam, lakini pia tunatoka kwa watoto wa Adamu, lakini pia tumeachana matawi madogo tu. Sasa amekuja kutuulizia swali juu ya watu hawa. Tumepishana kiimani, lakini mambo mengine yote tuko pamoja, biashara tuko pamoja, kazi tuko pamoja, mipango yote tuko pamoja, kila kitu. Lakini hoja tu iko kwenye upande hapa wa imani. Sasa jinsia moja, sisi na wao jinsia moja, wanaume wote sawa, wanawake sawa, kila kitu. Lakini sasa wao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na sisi Waislamu tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Sasa mpira umemwendea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Muhammad si amekuja kumpinga huyu Yesu? Kwa nini anasema Yesu si mwana wa Mungu? Labda nianze kukwambia kitu kimoja. Hili neno mwana wa Mungu ni neno ambalo kama tu matamko yanayotamkwa kama vile Rabbi, mlezi. Lakini wachakachuzi wa vitabu hivi baada ya kusema Rabbi, yani mlezi, wao ndo wakaita baba na wakapeleka neno mwana, kwa sababu historia ya Biblia ni msaada mkubwa wa wazungu baada ya Biblia za mwanzo original, yani Injili, kuwa imekamatwa na kutekwa Na kuharibiwa na kufungiwa. Baadaye wakaanza mfumo mpya, ndio wakaweka mambo mengi. Kwa mfano, kabla sijaenda kwenye mada yangu, hebu soma Luka 1:1.
Luka 1:1. Sawa. Anasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Paulo anasema nani? Luka.
Luka.
Kwa kuwa watu wengi walitia mikono kwa kutunga mambo yale yaliyoko katikati yetu. Sikiliza, walitia mikono, walitunga. Maana ya kutunga, unaamua bana, mimi nataka nitunge hapa hadithi yangu, hadithi ya sungula na fisi, walikaa, walifanya hivi, walifanya hivi. Wakati huo hauna mwongozo halisi, unatumia kichwa chako sasa kutunga. Sasa Luka ni mmoja katika waandishi, na hicho ndo kitabu kinaitwa Injili, na yeye alikaa peke yake akajifungia, akaanza kutunga bila kuwa na mwongozo ambao amekamata mkononi. Endelea.
Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo, nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu.
Kwa hiyo kwa kuwa watu wengi waliyafanya hayo, walihadithiwa, yani watu walikuwa wanahadithiana hizo habari, basi na mimi nikaamua kujitafutia. Sio nimenukuu Yesu kasema, nimejitafutia. Sasa nitafanyaje? Na mimi nataka niweke hili basi, na haya na kuandikia Teofilo mtukufu. Alafu hii ndo Injili, lakini maneno yanaandikwa kwa niaba ya Bwana Teofilo mtukufu. Sasa kutokana na vitu kama hivi, ikhtilafu zitakuwa nyingi sana. Bwana Simulizi, lazima ikhtilafu zitakuweko, hazikosekani. Na ndio maana kama wiki iliyopita, kabla sijaendelea na hii mada, tunakwenda na hiyo Yesu mwana wa Mungu. Kama siku kadhaa nyuma zilipita, mimi nilisimama nikasema Yesu si Mungu. Tena wakati nasema Yesu si Mungu, watu wengi wakawa wamesema shekhe unaharibu wewe. Kwa nini unasema Yesu si Mungu? Yesu Mungu, we shekhe hujasoma we. Sasa kama Yesu alikuwa Mungu zama hizo, na mwenyewe wala hakuwa na haja ya uungu. Ukisoma Luka 6:12, Yesu alienda milimani akakesha usiku kucha akamuomba Mungu. Akamuomba Mungu. Kwa hiyo hakuwa na haja wala shida ya huo uungu. Sasa kama ikiwa Mungu, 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 watu wanatetea Yesu Mungu, Yesu Mungu. Leo sasa wanakuja watu wale wale, hata mwaka hujapita. Maana afadhali ingekuwa labda muda unachelewa, labda miaka 5, network za mtu zinapotea. Zikipotea, mwanzo niliwaambia Yesu Mungu. Sasa hapa tunafanyaje? Bwana Yesu mtoto wa Mungu. Miaka 5 mingi mtu anapotea, anasahau. Wengine wanakuwa washakufa, historia ishafutika. Lakini sasa miezi kadhaa watu walikuwa wanasema Yesu Mungu, Yesu Mungu. Leo imeletwa mada mpya kwamba Yesu anadogoshwa sasa. Kamekuwa kadogo sasa, si Mungu, mtoto. Wa Makonde kule kwa wanaita mtoto, wanaweka eni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yetu mtoto wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu tena, sio Mungu. Yaani Yesu sio Mungu tena, sio God, the son of God wanasema sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana katolewa kutoka juu kule aliko, kashushwa chini. Sawa sawa useme labda kiongozi bwana fulani ni rais, labda tuchukulie nani? Kikwete. Kikwete ni rais wa Tanzania. Alafu ukae baada ya muda unarudi, unajua Kikwete ni mtoto wa rais wa Tanzania. Unajua hiyo? Sasa watu wengi wanabisha. Tunawaambia Kikwete ni mtoto wa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu. Rais wa Tanzania awamu ya tatu, mtoto wake anaitwa Kikwete. Kwa Jakaya Kikwete mtoto wa aliyekuwa rais. Au Mama Samia, Mama Samia rais, Mama Samia rais. Baadaye irudi, Mama Samia ni mtoto wa rais wa Tanzania mwaka 2025. Sasa Yesu Mungu, Yesu Mungu. Baadaye watu wanarudi tena Yesu mwana wa Mungu. Hii ni mipango ya wazungu katika kuwafanya watu hawana uelewa, yani watu wanaendaenda hawana ueledi. Lakini ukiwa na ueledi lazima utastiki stiki na hoja yako ya kwanza. Yesu Mungu, Yesu Mungu. Ukibadilisha Yesu mwana wa Mungu, maana yake kuna Mungu alafu Yesu ni mtoto wake. Tayari wewe mwenyewe unaenda wapi kwanza? Fa aina tadhhabun.
Tukizungumzia hapo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Unaelewa kwamba Mtume Muhammad alisema hivi katika Qur'an ile sura ya ngapi? Sura ya 43:81. Anasema, sema Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, angalikuwa na mtoto ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo kwa kuwa ni mtoto wa Mungu.
Sasa hiyo hoja
Okay, sasa hii hapa ndio nataka nikwambie kwamba kwa nini Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu alafu tena wanasema Yesu ni Mungu. Kwa maana hii, yani nataka nichukulie kwamba mtu akiwa mwana wa Mungu na yeye anakuwa ni Mungu.
kwa hapo hiyo Qur'ani wala haijamaanisha kwamba Yesu anakuwa mtoto wa Mungu.
Haijasema, imesema kama angekuwa mwana wa Mungu.
Hebu hiyo aya.
Mtume Muhammad anasema angekuwa mwana wa Mungu, yeye angekuwa wa kwanza kumwabudu. Yaani maana yake angekuwa ni Mungu.
Aya, yani hiyo hoja ni hoja ya kufikirika kimifano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakanusha.
Ndiyo.
Anasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu akiwa na maana baadaye Mungu atakapokuwa hayupo, maana Mungu anapozaa kwa sababu ana hofu atakufa. Kama mimi nazaa na hofu nitakuja kufa, mtoto atarithi. Kwa hiyo Yesu atakapokufa, Mungu atakapokufa labda basi mtoto wake itabidi arithi. Ndio shida ya kuwa na mtoto. Ndio maana hata Nabii Zakaria alisema, ya Rabbi, sasa hivi mimi nimeshakuwa mzee, Mwenyezi Mungu nijalie mtoto atakayekuja kunirithi. Qur'ani inasema hivyo. Na hata kwenye kitabu cha Biblia Ibrahimu anasema mimi sina mtoto, ni nani atakayekuja kurithi baada ya kuondoka kwangu, kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kumbe shida iliyoko, mtoto anatakiwa arithi baada ya baba kufa. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na watoto, maana yake anataka mirathi pale iwepo, baada ya kuondoka warithi. Sasa atarithi nini? Atarithi uungu. Kwa hiyo ndio Mtume akasema kwamba anaambiwa aseme na huyo Allah, sema uwaambie, ikiwa mimi Muhammad, kama ikiwa Mungu atakuwa na mtoto, basi mimi nitakuwa wa kwanza kumwabudu, kwa sababu huyu atakuwa ni mrithi, anakuja kurithi baada ya Mungu kufa. Sasa Mungu afi, Al-Hayyul Qayyum, anaishi milele, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hasinzii wala halali Mwenyezi Mungu. Tunarudi kwenye pointi yetu ya msingi.
Okay.
Sisi Waislamu tunaposema Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu, kuna maana nyingi.
Si mwana wa Mungu.
Maana ya kwanza, Mungu atakapoondoka atakuja kurithi. Lakini maana ya pili, swala la kifikra. Kabla sijakupa maandiko tu, fikra yako tu. Hebu kwanza kaa chini, au mtu akae chini na afikirie. Tufanye Yesu huyo mtoto wa Mungu. Lakini Yesu huyu huyu alikuwa hana hata pa kulala. Mungu ni trilionea au trilionea, yani milki za mali zote ni za Mwenyezi Mungu. Alafu sasa Mwenyezi Mungu huyu mtoto wake nyumba ya kulala hana. Sawa sawa na Bakhresa, milionea, bilionea, alafu mtoto wake, mtoto wa Bakhresa, yani analala chini, anaokota chupa, anauza chupa, kitu ambacho si kweli akiingia akilini. Yesu mtoto wa Mungu, inafika hatua eti watu wake wanamkamata. Mungu anaangalia mwanawe anakamatwa, watu wanampiga, Mungu anaangalia, watu wanamtemea mate, Mungu anaangalia tu. Yaani mtoto wa Mungu anapata shida wakati Mungu ni tajiri, amwache mwanawe. Hawezi kuwa mtoto wa Mungu. Yaani hakuna baba mwenye kuwa na roho hiyo ya kumwacha mtoto wake adhalilike wala ateseke. Lakini pia ukiangalia katika kitabu cha Marko sura ya 11 ile kuanzia ya 12, Yesu akaona njaa. Ilikuwa nyakati za asubuhi, akaenda kwenye mtini akayaona, akafika pale ili labda akute matunda. Lakini alipofika hakuyakuta matunda, akaishia kuulani mti. Kuanzia leo asizae matunda tena kwako. Yesu analaani mti, mti wa matunda, na mti ukakauka.
Na mti ukakauka pale pale.
Ndiyo, mti ulikauka. Kukauka sio tatizo. Watu wengi wanachukulia, yani hawachukulii sentensi inavyoanza, wanachukulia mwisho. Yesu kalaani mti, unaona mti ulikauka.
Kwa sababu ulikuwa mti ambao hauzai.
Sawa, ulikuwa mti hauzai, lakini sasa kukauka mti, mbona kuna watu walifanya miujiza mikubwa tu. Kuna mtu anaitwa Ezekieli alipuliza upepo wakafufuka kijiji kizima. Kwa hiyo Yesu kakausha mti. Au ngoja tunaendelea.
Biblia ni metafa, inakufundisha wewe kwamba usipokuwa unazaa matunda unaweza ukalaaniwa.
Aya, subiri basi. We subiri, huko kote tutaenda. We unaona kwa mfano Ezekieli kafufua kijiji kizima, pande za mashariki na magharibi, watu wote wakasimama wakafufuka. Lakini hajaitwa Mungu Ezekieli wala mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wengine wataangalia hivi kalaani mti, wataita sasa Mungu mtoto wa Mungu.
Hasa mtu kafufua jiji zima, koo, yani makoo kwa makoo, mbona hajaitwa? Musa kapiga fimbo bahari ikapasuka. Tena ikapasuka njia 12, kukawa na kioo, wa huku wanaonana na wa huku wanawaona, kioo katikati vimewekwa vioo ghafla tu. Mapigo 10 cha wa damu yote yamefanyika kwa Musa, na wala hajawa mtoto wa Mungu mpaka kupanda vyeo mbalimbali. Sasa Yesu naye kafanya miujiza yake kwa zama zake, hatuoni tatizo. Sasa watu wanalazimisha kwa Yesu tu, akifanya Yesu basi hili limo Yesu kadha, lakini wakifanya wengine huu unakuwa ni uongo na unaitwa unafiki kwa lugha nyingine. Sasa lazima tuwe wa kweli, tusiwe wa binafsi kwamba tunampendelea mtu mmoja. Lakini pia tunarudi kwenye maandiko. Kwa nini Waislamu tunasema Yesu si mwana wa Mungu? Qurani 9 aya nambari 30.
Inasema, na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu Isa.
Ngoja. Unajua asili ya watu waliokufuru au master mushirikina huwa wanafanana tabia. Tabia zao zinafanana. Allah anasema Mayahudi kabla ya kuja wao wa Kristo, wao wanasema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini unajua wanasema Uzairi mtoto wa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Uzairi alikuwa amekufa takriban miaka 100, na pia alikuwa ana mnyama wake, mnyama alikufa. Baadaye Uzairi akaja akafufuka. Baada ya hapo alikuwa kama amekufa au amelala, yani kwamba kuna kifo cha moja kwa moja mpaka kuwa mifupa na kuna kulala. Alilala miaka 100. Mwenyezi Mungu akajalia mnyama wake akawa amekufa, mifupa mitupu. Baadaye Uzairi alipokuja kuzinduliwa, akaambiwa haya, muombee dua mnyama wako. Mnyama akawa mzima. Uzairi huyu akarudi kwa mama yake akamkuta haoni. Mama yake akaja akamfungua macho akaona. Sasa watu kwa kuona miujiza wakasema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Yaani wakiona miujiza, huyu ni mtoto wa Mungu huyu. Endelea.
Na Wakristo wanasema
Na Wakristo nao
Masihi ni mwana wa Mungu.
wanasema Nabii Isa Masihi mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo kauli yao kwa vinywa vyao.
Haya ni maneno yao wanayoyasema kwa vinywa vyao na watunzi wao wazungu, baada ya kukaa wakatengeneza. Na haya wameyatengeneza baada ya kuikamata Injili na kuwaua wale wafuasi wa Injili, kama isemavyo Matendo 26:9, waliwakamata wacha Mungu wakawachinja wakawaua. Baadaye ndo wakaanza kuweka maneno yao haya, Yesu mwana wa Mungu, wakirudi tena Yesu Mungu, wakirudi huku Yesu mtoto wa Yusufu. Mambo mengi tu. Sasa basi, haya ni kauli zao wenyewe. Endelea.
Wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao.
Haya ni maneno ya kuiga, wanawaiga watu waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu ndo anasema. Endelea.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Endelea.
Wanageuzwa namna gani hawa?
Mwenyezi Mungu awaangamize. Wanageuzwa namna gani hawa watu? Mbona wamekuwa wajinga hivi? Kwa sababu ukiangalia katika namna ya uzazi, Mungu alitaka kuleta muujiza. Alimuumba Nabii Adamu hana baba wala mama. Akataka tena kuleta muujiza, alimuumba Hawa kutoka ubavuni kwa baba. Akataka tena kuleta muujiza, akamuumba mama Nabii Isa kutokana na mama bila baba. Na akaleta tena muujiza, akatumba sisi kwa baba na mama, ndio kama hivi tunazaliwa. Kwa miujiza mingapi hiyo? Minne. Kwa hiyo kama unamuona Yesu kazaliwa bila baba, basi hivyo hivyo Adamu alizaliwa bila baba na mama. Vivyo hivyo Hawa alizaliwa kwa baba bila mama. Vivyo hivyo sisi tumezaliwa kwa baba na mama. Hii ni miujiza. Hapa haipaswi kwa sababu alizaliwa bila baba ndio useme Mungu baba yake. Haya, na Hawa naye aliyezaliwa kwa baba bila mama, Mungu atamwita nani kama baba naye? Ndio Allah anasema wale wanaosema Masihi mwana wa Mwenyezi Mungu, hawa wanaiga maneno ya waliokufuru kabla yao, basi Mwenyezi Mungu awaangamize kutokana wanageuzwa shingo zao sana. Lakini hapo hapo nenda na pointi huku wanaosema Yesu mwana wa Mungu na watatetea Yesu mwana wa Mungu, lakini makanisa huko yanamwabudu Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Wallahi ni ajabu kubwa. Tuwaombee dua tu waelewe kile wanachokifanya. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kutuonya sisi Kwamba haitakiwi kumwita Yesu Mungu wala kumwita mwana wa Mungu kwa sababu 112:1 Qur'ani.
112:1 inasema hivi, 112:1 Sura Akras inasema, sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee,
Naam. Safi. Sema yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee.
Mwenyezi Mungu mkusudiwa,
Mwenyezi Mungu pekee ndo anatakiwa aombwe, akusudiwe.
hakuzaa wala hakuzaliwa,
Mwenyezi Mungu kwanza sifa ya kuzaa watoto hana, na wala sifa ya kuzaliwa Mwenyezi Mungu hana,
wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
wala mfano na kitu chochote kile duniani. Ya yeye kuonekana labda kama jiwe, kama nyota, kama mwezi, kama nyumba. Hapana. Mungu hatakiwi hata afikiriwe kwamba Mungu yuko mkubwa kama nini. Mungu kama gorofa lile, ushakufuru. Mungu mkubwa yuko kama upepo, ushakufuru. Mungu yuko kama mbingu na ardhi, ushakufuru. Yeye huko aliko katika ufalme wake hakuna anachofanana nacho kwa uwezo wake. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Dhul Arshil Majid, mwenye arshi tukufu. Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini kuna hoja ulikuwa umeweka hapa.
Ndio.
Kuna andiko ambalo ulikuwa umesoma, waraka wa Yohana 1:5. Hebu lirudie hilo andiko.
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza, kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
Aya, andiko linasema kila aminiye Yesu amezaliwa na Mungu, basi ampenda aliyemzaa.
Ndio. Ndio. Maana anampenda na Mungu mwenyewe.
Anampenda na Mungu. Lakini hoja yetu inakuja pale pale. Hivi Yesu akiwa mtoto wa Mungu, Yesu anatemewa mate. We baba yako ana nguvu, power, super power. We utatemewa mate atakuangalia? Yesu mtoto wa Mungu. Yesu inafika hatua kwa mujibu wa maelezo yao analia, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu mbona umeniacha? Anapata udhalilifu. Hivi kweli we mtoto wako ananyanyaswa namna hii, alafu ni mtoto wako kabisa uliyemzaa? Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo ya kuzaa. Lakini pia kwa kuwa Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuzaa, bali ni viumbe vyake kawaumba. 64:8 Isaya. Mwenyezi Mungu amewaumba watu. Hii neno baba limekuja tu kama rabbi, wala sio baba wa kuzaa.
64:8 Isaya anasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu,
Lakini sasa andiko likasema wewe u baba yetu. Sasa nini neno baba? Nataka kwanza ulielewe. Neno baba watu wanachukulia kama Mungu anawazaa watoto. Na ukidhani kama dhana hiyo, wewe unakuwa umekufuru, na ndio dhamira ya Waislamu. Yaani kwa maana Mungu baba yetu, yani watu wakachukulia kama vile mtu mtoto wa Mzee Mbonde, mtoto wa Mzee Nyemvule, Mungu baba yetu. Hapana, usije ukadhani dhana hiyo haitakiwi. Baba yetu, endelea.
na sisi tu udongo.
Kuna kitu umeruka.
E Bwana, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Kwa hiyo kumbe wanapoita hiyo baba, ikiwa na maana yeye Mungu kawafinyanga, wao ni udongo, wao ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu kuwa Mungu Baba, kuwa Mungu kuita baba. Kwa hiyo kumbe Yesu ni mikono, kazi ya ufinyanzi wa nani?
Maana kazi ya ufinyanzi wa Mwenyezi Mungu.
Kazi ya ufinyanzi wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Na wale ambao watasema Yesu Mungu, Mungu kafanya kazi, kahangaika, kamfinyanga Yesu. Alafu sasa yule aliyemfinyanga Yesu wakamwacha, wakasema Yesu Mungu nao. Kesho utawasikia wanapiga makelele kanisani. Hizi ni itikadi ambazo watu wanatengeneza.
Okay.
Si Mungu sikafanya kazi ya kumfinyanga Yesu?
Ndio.
Si ndio maana ikawa baba? Lakini sio baba kazaa.
Lakini hapo hapo kwanza, kabla tujaenda sana, Waislamu mnaweza mkakubali kwamba sisi ni wana wa Mungu?
Ehe, swali lako ni zuri. Sisi Waislamu tumefika mbali kwa sababu wanaosema mwana baba, hawa wanachokifanya si maandiko ya Taurati halisi, na wala si Injili halisi, na wala si Zaburi halisi.
Okay. Ndio.
Lazima tukubali tu Taurati ina mikono, Zaburi ina mikono, Injili ina mikono. Sio kwamba Waislamu hatuitaki, lakini watu kuna baadhi ya mambo wameyaingiza mengi. Mojawapo ni hii Mungu kumuita baba, na ndio maana Mungu ameleta Qur'ani, kazi yake ni kuja kusawazisha. Ukisoma Qur'ani sura ya 18, labda nikuongeze hapo. 18 anzia aya ya 3 mpaka ya 4. Hapa kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa ujifunze ndio uone hapa kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakuwaje na mambo mengine yanakuwaje. Hapa ndo unatakiwa ujifunze.
Anasema na kiwaonye wanao tena
Na kiwaonye wanaosema
wanaonena. Okay, sawa.
au wanaonena.
Mwenyezi Mungu hana mwana. Mwenyezi Mungu ana mwana.
Wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mwana au Mwenyezi Mungu ana mtoto, kazi ya Qur'ani kuja kuambia jamani, mambo hayakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu wale ni viumbe wake tu, amewaumba. Kwa hiyo kawaumba viumbe. Kwa kuwa kawaumba, sasa haya hata tukisema tuseme Mungu baba yetu, Mungu alikuwa peke yake, sisi hatukuweko. Yeye akasema kuwa udongo ukawa udongo, kuwa Adamu akawa Adamu, toka Hawa ubavuni akatoka Hawa. Haya zalianeni, wakazaliana. Kuwa Mariamu akazaliwa Mariamu, Mariamu zaa akazaa. Haya hata tukimwita Mungu baba yetu, yeye katuumba sisi watoto wake Mungu, kuna nini? Kwa sababu kibibilia Biblia ukisema watoto wa Mungu, hata shetani ni mtoto wa Mungu. Shetani pia mtoto wa Mungu kibibilia.
Okay.
Sikafinyangwa. Lakini pia ukisoma kwenye historia zao wanasema wana wa Mungu walikuwa mbinguni, walipokuwa mbinguni wakaanza kupigana wana wa Mungu. Walipopigana mwana mmoja ndio huyo akabadilika akawa Lucifer akaletwa duniani. Kwa hiyo hata shetani ni mtoto wa Mungu. Haya, wewe ushakuwa mwana wa Mungu na shetani mtoto wa Mungu. Nini?
Kwani Waislamu mtaposema binadamu ni viumbe wa Mungu, hamkubali kwamba shetani ni kiumbe wa Mungu?
Yaani sisi Waislamu hatuna tabu kuhusu shetani kuwa mtoto wa Mungu. Shetani ni mtoto, no, subhanallah. Shetani ni kiumbe cha Mungu.
Okay.
Yaani kiumbe ni kitu kilichofinyangwa na Mungu. Kwa hiyo shetani ule ibilisi ni kiumbe cha Mungu. Na sisi ni viumbe wa Mungu, tumeumbwa. Lakini ukisema wana wa Mungu, wana wa Mungu si mnaamini ni watukufu? Na shetani naye, lakini kiumbe kitu chochote kilichoumbwa. Kwa hiyo Mungu hajazaa mtoto kama Qur'ani inavyosema. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema tena 2:116 Qur'ani. Kwa hiyo ukimwona mtu anatetea Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, muache baada ya masaa mawili mwambie Yesu mwana wa Mungu. Nini? Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu sio Mungu. Ataruka huyo.
Qurani 2 2
116.
2:116 anasema,
Hii ndio msimamo wa Waislamu na huu ndio ukweli. Sisi hatufichi haki. Mwenyezi Mungu anasema inapokuja haki batili itajitenga. Kwa hiyo sisi tuko kwenye haki. Mungu hazai mtoto na wala si kupinga, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio analeta ukweli. Kila kitabu kikiharibiwa kinakuja kitabu kipya ambacho hiki kinakuja kuthibitisha yaliyopita. Soma.
na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
ewe Isa bin Maryam,
ewe Isa mwana wa Mariamu,
ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu?
nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Wewe umesoma 5:116 Surati Maida hiyo uliyosoma wewe.
Ndiyo.
Mimi nimeitaka 2:116.
2:116
Surati al-Baqara. Tuwaombee dua.
anasema, na ati wanasema Mwenyezi Mungu ana mwana.
Na ati wanasema au wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto,
Subhanahu,
Ametakasika Mwenyezi Mungu, subhanallah.
ametakasika na hayo,
Mwenyezi Mungu ametakasika na kuwa na mtoto, kwa sababu uwe na mtoto lazima uwe na mke.
bali vyote vilivyomo mbinguni na duniani ni vyake, vyote vya mtii yeye.
Kwa hiyo vitu vyote vilivyoko mbinguni, vitu vyote vilivyoko duniani, vyote ni vya Mwenyezi Mungu tu. Yeye ndio aviumba vitu vyote. Kwa hiyo wala hana mtoto. Hii kauli ifuteni, kwa sababu kuna siku itafika, siku ya mauti, siku ya kiyama. Mwanadamu waulizwa, haya Mungu nasabu yake na watoto inatokana na nini?
Aliwazaje zaje wa watoto? Cha kueleza mtu anakuwa hana. Kwa hiyo habari ya kusema Mungu ana mtoto, si Yesu mtoto wa Mungu, haya mambo ni mambo mabaya sana na yataleta maangamizi. Tunaendelea sasa. Kama Mungu hana mtoto.
Ngoja kwanza hapo hapo.